Unamwalika nani katika shida yako? Unamwalika nani katika changamoto yako? Akiwa ndani ya chumba chenye giza, yuko kifua wazi, mbu wanamuuma, akiangalia kushoto, akiangalia kulia, hakuna mtu mwenye matumaini. Kila mtu ana shida yake, mwingine ana majeraha, mwingine amevimba, mwingine anamwangalia kwa jicho kali. Yuko katika namna ambayo haoni msaada. Wakati fulani anajiuliza, anasema, nilie nimuite mama, nilie nimuite baba, nilie nimuite mjomba, shangazi. Inawezekana aliwaita, lakini ikafika mahali akagundua hakuna muujiza wa hao ambao wanawaita wanaweza wakaingia ndani ya shida inayomkabili. Akaimba nyimbo za kusifu akimwita Mungu. Huyu ni Paulo. Wakati wewe uko katika dimbwi la shida leo, dimbwi la kufilisika, dimbwi la kukataliwa, dimbwi la familia inakufa, ndoa inavunjika, hupati mchumba, kazi kila ukigusa mahala fulani unafukuzwa, biashara kila ukijaribu inakataa, mtaani ukubaliki, maana majirani wamekuchoka, wanakusema vibaya na namna nyingine nyingi. Lakini kwenye familia pia wamekuchoka, wanasema bwana, hatukuwezi, kajitegemee, hauna cha kufanya, hauna msaada kwa familia. Wewe unalia kwa kumwita nani? Inawezekana umeshaita sana marafiki, wamekutolea msaada, lakini hujafanikiwa. Umewaita sana uliosoma nao, wameshakuchangia kwenye magrupu ya WhatsApp na kwingine kwingi, lakini hujafanikiwa. Unamuita nani ambaye anaweza kukusaidia katika shida inayokukabili? Leo napendekeza kwako, muite Mungu katika shida inayokukabili. Inawezekana ni katika ofisi, wewe ni kiongozi, unakataliwa, hutakiwi, lakini unamuita nani? Kama ni katika familia, unamuita nani? Ni katika mahusiano, unamuita nani? Mshughulishe Mungu, mshirikishe Mungu katika shida. Mungu hawezi kuja ikiwa hujamuita. Inawezekana utaita, unaita sana ndugu, na utaita sana, utakaa muda mrefu pasipo msaada. Ni kwa sababu hujamuita Mungu. Mahala fulani mambo yanapokukabili, ukiona huna mahala pa kwenda, muite Mungu. Yeye anafahamu namna ya kukutoa. Kama ambavyo aliingia katika gereza akamtoa Paulo, kadhalika ana uwezo wa kukutoa katika shida yako. Invite God into your difficulties. Hakika utatoka katika shida ambazo zinakukabili. Endelea kujifunza nami kupitia social media za Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look.